Huyu mwanaume, maandiko inasema hakumtafuta Bwana katika jambo hilo. Ningetaka tuisome pamoja. Akashikwa Asa na ugonjwa wake wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana. Hivyo ugonjwa ulizidi, ndivyo Asa angezidi kumtafuta Bwana. Lakini maandiko inasema ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali alitafuta waganga. Kanisa la Yesu, nataka usikie maneno haya. Mwanaume huyu alifaa mtafute Mungu, alifaa mtafute Bwana, lakini maandiko inasema alitafuta waganga na ugonjwa wake wa miguu ukamuuma. Sikia maneno haya, uyakamate, uyaelewe, yakusaidie maishani mwako. Kila wakati mwanadamu anaachana na Mungu na anasahau Mungu, pale kuna hatari kubwa sana. Asa akiwa mfalme akamalizia vibaya. Ninaendelea kukufunza wafalme ambao waliokataa kutafuta uso wa Bwana, jinsi walimalizia vibaya. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, ongeza sauti, jirani, usimalizie vibaya.
Jirani, malizie vibaya.
Maandiko inasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wa jambo. Asa alikuwa mwana wa Abiya, Abiya alikuwa mwana wa Rehoboam, Rehoboam alikuwa mwana wa Suleimani, Suleimani alikuwa mwana wa Daudi. Sikia kwa nini Daudi hakumaliza vibaya. Soma nami Second Chronicles chapter 13 verses 5. Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano ya chumvi? Niliwaambia nitaendelea kuwaeleza the covenant of salt. Kanisa la Yesu, nataka ushike maneno haya na uyaelewe. Daudi akaweka agano ya chumvi na Mungu, hatawahi kosa radha mbele za Mungu wa Israeli. Geukia aliye karibu naye muulize, umekosa radha?
Umekosa ladha.
Yeyote amekosa radha, kuna hatari ya kumalizia vibaya. Hata kama wewe ni Solomon uko na hekima, hata kama wewe ni Solomon ulijenga madhabahu ya kwanza ya Mungu na nyumba ya kwanza wewe ndio uliijenga. Solomon alianza mzuri akamalizia vibaya, maana hakuwa na agano ya chumvi maishani mwake. Baba yake Daudi akawa na agano ya chumvi. Daudi makosa aliyofanya kwa Bible ni moja, ya kuua Uria na kuchukua mke wake, na Mungu akakasirishwa na hiyo. Lakini angalia mwanaye Solomon, niwasomee kidogo mwanaye Solomon. Na wakumbusha, leo tunaanza na Jehoshaphat, na wakumbusha wafalme hao walioanza vibaya wakamalizia, walianza mzuri wakamalizia vibaya. Kumbukeni Wagalatia walioanza kwa roho wakamalizia kwa mwili. Uliza aliye karibu na unasikia kumaliziaje? Unasikiaje kumaliziaje? Kama ni mzee